Ambavyo umeviacha kwa sasa hivi kwenye mwezi huu wa Ramadhani?
Dubai tutairudia ama tuirudii?
Vingi tu nimeviacha,
Saizi nataka China.
Umeacha zinaa.
Balozi ni yenu.
zinaa kwa sababu mimi sio mke wa ndoa, zinaa nimepunguza kwa mwenzangu pia.
Naomba nimuite mama Lamata Village na wao na timu yake.
Yani nimejikeep busy sana muda wa swala, hata kama siendi msikitini basi niko tu nyumbani napiga sala yangu.
Lamata mpo? Jua kali mpo? Wananiambia pia wana zawadi yao.
Umbea nao umepungua mwezi huu.
Malkia Hadija Omar Kopa naye yupo, ameleta mapenzi yake.
Ehe, manake umbea ulitaradadi. Kwa sababu unajua mwezi huu lazima kwanza mtu uogope.
Na washukuru wote.
Na mimi mwezi huu nguo pia nimebadilika.
Wakati napiga picha saa zile hivi hivi nikamwona
Mimi sasa hivi ukiniona nina kilemba.
Kweli hata naona muonekano wako umebadilika, ni mtu akikuona anasema huyu swala tano.
mdogo wangu Peni yuko pale, shukrani kwa kuja.
Nikataa kwanza kaa bibi yangu Binti Mponda.
Asante sana kwa mapenzi.
Wewe
Suzi.
Wakati nawatambulisha mashehe wangu
uogopi?
Mambo ni pambe. Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja.
nikasema mndani nataniwa, mimi napenda mashehe, waganga jamani, hawana mashehe.
Ndio maana tukaambiwaje tujue kwanza kwamba Mungu yupo.
Simeona
Kweli.
Mavazi yapo juu, lakini kuna watu wengine wanasema wenyewe mambo ya kizungu I don't care.
wametusomea dua hapa. Nilimsahau mganga wangu mmoja kaja, Lulu White, dogo langu mimi.
Lakini care ipo.
Huyu mganga anayeuza moshi, ye mganga wa ngozi, mambo yake yanakuwa mazuri, yanakuwa safi kabisa.
Lakini tutegemee labda baada ya Ramadhani kuisha utaendelea kuwa kwenye mavazi haya, kwa sababu inabidi dini iendelee, sio tu Ramadhani.
Samahani nimeingilia interview.
Na wengine wote wageni waalikwa, mabibi na mabwana,
Yeah, meneja bado nipo, tunafanya kazi. Si huyu hapa Suzi.
Na bado uko single.
wana Clouds Mia
Tuko sawa.
Meneja anasema yuko single kweli?
wote, mambo vipi?
Meneja anasema yuko single kweli?
Na washukuru wote, lakini namshukuru bosi wangu Doto Baemu,
Meneja yuko single, mtu anaye bwana.
Kumbe ana mtu anatudanganya.
Huruma Charles, naye Diamond Charles, Seba Maganga, Madam Sheba, Kitoi na wengineo ambao wamenipa nafasi ya kulifanya hili kwa ukubwa hapa kwa
Sema kweli mpenzi wa Mungu, hata tunavyosafirigi mara nyingi mimi nawahi kurudi kwenye hoteli tuliopangiwa, yeye na anakuwa anabaki, ananiambia we msanii go and sleep.
Kwa hiyo kumbe meneja umetudanganya.
ruhusa yao, lakini pia kwa kutangaza kipindi changu cha Ng'ari Ng'ari,
Anakwambia wewe go and sleep.
Go and sleep.
lakini kupitia Clouds Media Group, lakini na wapendwa wangu
We ni msanii hutakiwi kuonekana, watu watakuchoka.
Jamani.
Yeye a.
ambao ni Biko Travel Agency na washirika wengine ambao wamenisupport.
Yeah. Sharobaro jambo. Sharobaro.
Mimi sina bwana Sharobaro.
Kwani ilikuwaje?
Wana Central, asanteni sana.
Si alikuwa pole kaka ambaye kama oh mama hivi.
RD Juma Katunda, Twice pamoja na
Oh mama sasa amefariki.
Yule Sharobaro ambaye alikuwa anamwegerezea.
DJ Sayari, timu yangu Luai, Saif Records, Elieza, Chris na
Sharobaro anaitwa Sharo wa dunia.
Sharo wa dunia ilikuwaje sasa?
Momo na timu Ng'ari Ng'ari wote ambao walikuwa wakihudumia chakula, na wapenda na asanteni kwa kuja.
Mimi napenda kumuita Sharobaro kwa sababu anafuata nyayo za Sharobaro marehemu. Vipi mmemwagana wapi?
Huu ni muda wa picha.
Kila mtu ana mambo yake. Mimi kusema kweli mpenzi wa Mungu, mwanamume yani blazameni, manake mimi nampenda mwanamume awe simple.
Sharif Said John, Maalim Kasim na timu yako wote, asanteni. Kwa hiyo anayetaka kuondoka, naomba aje tuweke hapa zawadi ya watoto ile ulokuja
So mwanamume ana kama kidogo, mimi sio yani sio vitu vyangu.
Sio mambo yako.
nayo kama unayo, lakini sio lazima.
Sio kwanza, sio vitu vyangu. Sio shida zangu kabisa.
Nikabidhi tuwape watoto waende, lakini pia ni muda mzuri wa kupiga picha.
Manake mwisho wa siku hadi kwenye ombea utashirikishwa.
Tupige picha, niletee zawadi, mambo yawe hivyo.
Suzi, ile pambe yako iko? Maana kuna mwanamume anatakiwa awe strong.
Asanteni.
Kuna mambo mengine ile yumo kidogo, lakini sasa kila mtu swaga anaweza, umetokea ugomvi anaweza kunisaidia ndugu yangu.
Ng'ari Ng'ari oye! Biko oye! Shukrani sana na wapenda wote, karibuni tena na
Hawezi. Kwa mwanamume naye kuna vitu vikipungua wanakuwa wanaume.
Lakini
tena.
Sababu kuna vitu vingine wanakuwa wanawapa watu kama, yani kuna watu wanakuwa kama wana wasiwasi.
Haya, asante sana. Wakati watu wanakuja kuleta zawadi, naomba Maalim aje kutufungia jambo letu kwa dua kama ambavyo tumeanza kwa dua aliyotufungulia Sheikh Sharif Said, itakuwa ni vyema sana.
Hivi Suzi, fulani yuko lelelele kweli? Na inaya mbona yuko vizuri lakini mbona yuko vile? Unajua sisi tumekuja kuharibika na mambo ya nje.
Okay, na samani nilisahau kukunong'oneza.
Mambo ya nje yametuharibu sana.
Kutoka Biko tuna binti ambaye amelelewa
Mpaka makaka zetu sasa hivi yani imekuwa do too much.
Lakini mwanzoni kwani ukuona, kwa sababu tuliwaona mlivyokuwa mna hang pamoja, penzi lilikuwa limekolea nazi haswa.
katika maadili ambayo kusoma dua njema kabisa ni wakati wake mzuri.
Mwanzoni ukuona hivyo vigezo ambavyo walikuwa uvitaji.
Kwa hiyo ana dua maalum yeye, kabla shehe hajaja, naomba dua hii
Hakuwa mpenzi wangu.
Mlikuwa ni
kutoka kwa Kamamaa
Hakuwa mpenzi wangu.
watu aina gani?
ije kusomwa.
Ni watu washikaji tu wa kupiga viklipu hivyo basi.
Kamama we! Kamama, asalamu alaikum.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi wa Tanzania tunapenda sana umbea.
Ameongozana na mamake mdogo Mchina mweusi, na yeye ana mambo mazuri.
Vitu vya kweli, mtu akikwambia ukweli wewe hutaki. Sasa mtu akikwambia Suzi Bale sasa hivi anatembea na Alikiba utakataa?
Karibu sana Kamama, afu nitamalizia na Kashmir kwa ajili ya dua.
Nimejitupa mtandaoni mimi bwana
Karibu mama.
Wewe Alikiba.
wangu kindaki ndaki penzi paja tia neno usuto, unaweza ukakubali. Sababu ni watu wa Bongo mnapenda sana umbea. Vitu vya kweli nyinyi hamtaki.
Tunataka vitu vya uongo.
Yaani Suzi Bale nimeenda nimeonyesha nyumba kubwa. Umeona?
Zetu.
Mtu akitaka kuomba hela mama anayo. Kumbe mtu ya laila. Ukiamka toba, ukiamka laila ila. Habari ya mjini ndio. Kwa hiyo sisi wa Bongo ndio mambo mnayopenda nyinyi watangazaji.
Lakini Alikiba si unamkubali?
Alikiba mipambe yangu, kaka yangu, mshikaji wangu.
Na mnawasiliana.
Alikiba hana baya. Hana baya hata kidogo, abadani asilani.
Kwa Diamond na Alikiba wewe nani unatupa karata yako?
Yaani kwamba Diamond ni kaka yangu, naweza nikasema ni mdogo wangu, anipati kiumri. Diamond, kabla ya kumjua Diamond tulikuwa kwanza tuna focus kwa Alikiba. Alikiba mimi nalia, sikuoni mwenzio. Umeona? Kwa hiyo sasa ndo ikaja mara tukamjua Diamond, lakini ukimzungumzia Alikiba namzungumzia mtu ambaye long time ago. Sijui umenielewa?
Mimi nakuelewa.
Ehe, kwa hiyo Alikiba ana nafasi yake, Diamond ana nafasi yake, wote wakali kwenye industry, wote wako vizuri. Yaani wako lele lele.
Yupi ambaye asha kukukwaza katika eka eka zenu za utafutaji?
Kusema ukweli mpenzi wa Mungu, hakuna mtu aliyewahi kunikwaza. Wote nimeingia kwenye kampuni zao, nimefanya interview vizuri tu, ila sijawahi kusema ukweli. Nakumbuka hadi nimeingia Diamond Juice pale. Nilivyoingia wadi wakasema kwamba nikapelekwa kwenye kichumba, wakasema kwamba nile neno wewe uogopi, nikawa naliongelea zaidi ya mara tatu mara nne.
Sema ndo sijajua hapo katikati ukawa tena kuna nini, lakini Diamond hana baya, Alikiba naye hana baya, makaka zangu na wakubali, wanafanya kazi vizuri. Mambo mengine ni yapo ya mitandao, mitandao ni kawaida ujue. Ya vitu kama hivyo.
Sawa.
Wewe utasikia kesho mimi na wewe mara nimeingia mtandaoni, yule mtangazaji alionioji mimi yule mwanamume wake natoka naye abadani asilani bila yeye ajui. Wewe unaanza mtu mwingine akachukulia kweli. Watu ndio wanapenda umbea huo.
Basi mimi nikushukuru sana dada yangu Suzi. Na nikutakie daku njema.
Na mimi nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atupe wepesi kwa wale wanaofunga na kwa sisi tusofunga kwa mwezi huu kidogo tuliokuwa tunaumwa umwa. Kwa hiyo mimi mpaka dakika hii dawa zangu nishamaliza, naendelea na mfungo wangu. Jamani, umbea tupunguze.
Sema nao, sema nao.
Umbea vijumbe wa babai.
Babaifu. Lakini ungeomba umchangie na nini Nicole ungechanga? Ungeomba umchangie Nicole ungechanga?
Alikula na mie? Kuna mambo ya kusaidiana, tuongee tu ule ukweli. Unajua kuna mambo mengine watu wanapendaga sana show off. Umenielewa? Kuna watu wanapenda maisha yale ya juu. Yaani anapokaa Zari basi na yeye awepo. Kapanda boti na mimi nipande boti. Si umeelewa mzee, yale sio maisha. Sasa hebu niambie zile hela za watu tumuulize kwanza, zile hela kazipeleka wapi?
Ndo hapo. Picha linaanzia hapo.
Kwa watoto yatima tumeenda kapeleka nguo? Hapana. Aliingia hospitali kutoa msaada kwa watu ambao wasokuwa na ndugu wanalia. Mtu yuko dini, yala kiuno, yala kiuno, apati huduma mpaka reception pale, mambo yaende kwa wakati mchalo. Sasa zile hela utakuta wanafuga vingasti. Makucha mama kwenda kujiedict mwili, sasa awafate nasikia si ame nani ushepo eh? Sasa hiyo hela wa China tudili nao, wa China waliokuwepo hapa da, tuwapitishie daftari wa China mmoja baada mmoja, tuambie Nicole yule mtu wenu mlomweka shepo, ule muamala wa vikoba tunaomba duka hadi duka, mbona tunapata tu, anadhaminiwa. Zamana ni yake, zamana ni haki ya mshtakiwa, lakini upande wa pili jamani, isiwe sababu sana kusema zamana ni haki ya mshtakiwa, mtu vijumbe wakafanya makusudi.
Kweli.
Tumewachoka. Hiyo ni makusudi. Mtu ujue la yake, saa nyingine mtu anapika chapati, mtu anajiziki. Mchezo mimi nakupa, labda leo kesho anatoka mtu. Kila siku anatoka. Sasa hiyo kila siku anatoka mtu. Kijumbe hela utakuwaje una ya kuwapa watu? Wewe uogopi? Ina maana mtu huyu anafanya yeye ajielewe wala ajitambui. Sasa watu kama hawa uzungumzi nao, unajifanya kama hasa usakos. Ni unabeba atajua yeye na mumewe.
Suzi umetoa dukuduku lako.
Mashallah.
Mama ndani wanapika uji, ujue kuna watu wanapika uji.
Takbir. Mashallah. Shukran sana.
Mwingine apendi kwenda kujidhalilisha, lakini ana watoto anafanyaje?
Naomba ule kijana wa Maalim Kasim pia utupe dua, alafu baada ya hapo Pastor Sam atamalizia pia kwa dua na kisha tutaendelea na zoezi la kutoa zawadi.
Sina jinsi. Mtu mwingine anasema si mwili wangu, lakini sio kama mtu anapenda. Hapendi. Ni hali halisi ya maisha, ni matatizo tu na changamoto za hapa na pale.
Baada ya hapo kisha tutoa fursa.
Sasa mimi leo hii najiziki, saa nyingine mchana sili, umeelewa, nakula evening.
Mashallah.
Nakuja kuletea wewe kijumbe la mchezo. Sitaki nikukwaze, sitaki nimkwaze yule mtu anayepokea, kutokana na mimi mwenyewe nategemea hela yangu nikipata.
Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwa nini nacheza mchezo?
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Hela yangu naocheza mchezo nina malengo nayo, labda nishapanga malengo.
Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin.
Mwezi wa 6 nadaiwa kodi.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Kwa hiyo hii mpaka jina langu nikipata nampa mama mwenye nyumba.
Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Na vijumbe sasa hivi kwa babai. Dada nina shida, naomba mtu wa 7.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim.
Nisikilize. Akwambia utoe hela, ngoja nisikilize nikwambie, mimi ndo kijumbe, nitakupa mtu wa 10.
Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat, muslimina wal muslimat, al ahya'i minhum wal amwat.
Dada nina shida mwenzio. Mama mwenye nyumba anakuja juu, kama nimeshare naye mume, naomba hiyo hela nifanye.
Rabbana taqabbal salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa qunutana wa taubatana ya ilahi
Ndio nishakwambia nakupa mtu wa 10, kama utaki basi.
Acha mchezo.
al-awwalina wal akhirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Na shida, napambana nazidi kukupa hela mtu wa 10, unaniambia ngoja. Ningoje nini?
Wa sallallahu ala sayyidina
Hiyo hatari eti.
Ningoje kitu gani?
Muhammad wa ala alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin.
Hapo by force by king. Afe kipa, mumeo anaweza akawa wa kwangu.
Afe beki.
Yaani siondoki, mumeo hajui, maana watu wengine sasa kushachezesha vijumbe wa babai.
Haya, Pastor Sam, tafadhali naomba tumalizie kwa
Ukiingia kwa mwanamume wake,
Wababaifu.
kufungia pia na dua.
nakuja.
Pastor Sam, popote ulipo.
Unakuja wapi? Ndio unapomsimamisha mumeo njiani. Kaka sasa hivi salama. Unaweza kukaja ukashangaa siku anikuta kwako, maana nao wanaume wengine nao kwa kidogo kama ifanyisha kama wamedata washangaa na kupiga mitama tu. Usipekuja kufanya fujo kwake aelewe. Kwa mtu kama ukimsimamisha, kuna wanaume wengine mbona waelewa? Waelewa sana hajakupa. We mtu umecheza majina mangapi? Mimi nimecheza mpaka mtu wa 30. Ilibidi nipokee mtu wa 19 mpaka leo ananizungusha. Kwa hiyo hela yako bei gani?
Tumsifu Yesu Kristo.
Labda mimi hela yangu 70,000.
Wakristo wote ambao tuko hapa
Unamkuta mwanamume ambaye anaelewa na binadamu na kweli ameshiba ungwana.
tunaenda kusali.
Mbona kuna wanaume wanalipia wake zao?
Bwana Yesu asifiwe.
Anakwambia achana naye leo tarehe ngapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Tarehe 20. Njoo mpaka tarehe 30.
Nisikilize, kwa sababu mchezo mimi haunihusu, lakini mtu amejibeba anakulipa, ina maana yule ni mtu na anajua shida, anajua matatizo, ila mke wake ameyumba.
Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba wa majeshi, muumba mbingu na nchi, tunaungama mbele zako tukilitaja jina lako. Wewe ni mkuu, wewe ni mshindi wa yote.
Hao watu wanakuwa na vikoba vikoba vitatu vitatu. Sasa hivi vikoba vyao hatujawatuma sisi waende wakakope.
Hamna mwenye nguvu tofauti na wewe Elishadai. Ndio maana kwa uwezo wako na nguvu yako umesababisha leo hii tumefika hapa.
Sisi wenyewe vikoba tunavitaka, lakini tunaona hata vinatupa umauma. Sasa wewe una mume anakuachia 5,000.
Ni wengi walitamani kuiona siku kama ya leo, lakini Bwana hakuweza kufanikiwa.
Una mchezo, una kikoba, hebu niambie utakula kwa kate? Ndio mtu hataki noti sita kikapu,
Huli.
Wengine walisafiri na vitu vya kichuma, vitu
mama unamtolea macho ko bibi, jamani mtupumzishe.
Watu waache kidogo.
vilivyotengenezwa na mkono mwanadamu, lakini Bwana,
Sio kucheza mchuzi.
Mimi kwanza nicheza mchezo nachezaga na akili yangu, mtu wa kwanza mtu wa pili nishachukua.
nguvu zako na uwezo wako ukituongoza, mkombozi wa maisha.
We
Tupe nguvu na busara kama uliompa Suleiman,
Uje kukimbia na hela.
sije kukimbia na hela.
Uje kwa
akasimame ndani ya moyo wa kila
Sina ubabai.
kijumbe.
mmoja aliyoko eneo hili.
Mimi sina na hela yangu, mimi waga inatembea kwa watu waaminifu.
Tunaimarisha roho zetu kama Ibrahimu alivyosimama ndani ya madhabahu yake.
Napochukua hela yangu mimi. Mimi sasa hata nichukua hela ya kodi, hata nipata hela zangu za UMC, lazima dadangu wale, lazima dadangu wale, shemeji yangu wale, shemeji yangu wale.
Bwana, kasimame nasi, kaongoze watoto wako, kawape nguvu na baraka.
Sababu sinajuaga mzee wa alo.
Yoyote yule aliyekuwa eneo hili, kamtie nguvu na baraka.
Niko dada, niko nakwambiaje?
Kila mmoja anahitaji ndani ya moyo wake, katende na
Una 20,000 hapo. Nitumie. Kwa hiyo dadangu ananitumia.
Unatuma.
kafanye wepesi kwa kila mmoja.
Kwa ndio maana unapopata hela yako, kula na watu ambao kidogo ukiwa na shida watakusaidia.
Tunakuomba kwa machache, naomba kushukuru. Amen.
Sasa mtu akipata hela yake, wewe anaifanya kujua, akiwa na shida ndo anaanza.
Mungu awabariki sana.
Niko nakwambiaje? Sijui nani ulikula na mie.
Ile hela.
Asante sana Pastor Sam kwa sala ambayo umetuongoza.
Ile hela ipi? Wababai vijumbe sasa hivi wababai, na sasa hivi kutokana watu wamekuwa kama wamefanya hivyo.
Tunafunga hivyo kwa umuhimu mkubwa sana wa kampuni ya Biko Express kwa maana ya Biko Travel and Agency.
Ndio sina sasa. Sina sasa. Mimi sijacheza mchezo na mtu akaniambia hela yangu wana kudada deki.
Namuomba Martin Manager uje
Atakukoma.
By force by king.
kutupatia neno la shukrani, na kisha baada ya hapo wote tutaendelea na shughuli zetu.
Nikwambie kitu, siendi polisi.
Karibu sana brother.
Yaani hiyo tukienda mimi na kila na ukinipiga kila ninapokutana na wewe, ugomvi wangu 10 milioni ya uishi.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Yaani nitakupiga kijua cha Starbucks wewe na kila unaponiona unanikimbia. Mimi ndio ugomvi wangu.
Naomba Malkia Uswazi.
Sio shida zangu kuvamiana vamiana hivi.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ako. Ha, kani niko na baby, sio shida zangu. Nikaa kule nikae huko.
Umetulia.
Kiukweli sina mengi ya kuongea zaidi ya kumshukuru Muumba wetu
Yaani nikikushindwa hayo mawe yangu.
Utajuta.
Kana cheza rede.
kwa kuweza kutufikisha siku kama ya leo kukutana Waislamu pamoja na Wakristo kwa pamoja kupata riziki, tuseme alhamdulillah.
Kila na nakuvizia, nitakuvalia hadi niqab. Niqab nitakuvalia niqab hii. Na kupiga kijua changu konzi wewe. Yaani ukigeuka hivi unitaki tena.
Kingine na kumpa pongezi Sakina binti Walioka kwa kuonyesha jitihada zake na juhudi zake kupitia
Na ugomvi hutaki tena. Yaani hutogombana na mimi tena na utatafuta suluhu wewe, sio mimi.
Unajivunia nini labda katika maana sio kwa mikuara hiyo ndugu yangu.
utangazaji wa kampuni yetu kama balozi.
Mimi wasipendi ugomvi.
Tuseme asante Sakina kwa kazi nzuri.
Mimi chama changu sio mimi nagombana gombana, sio desturi yangu. Mimi kwanza napendwa na watu.
Nimalizie kusema Mungu ameweza na Mungu anaweza.
Namshukuru Mwenyezi Mungu wilaya yote. Na sio wilaya, ndani ya nchi mpaka nje ya nchi, na makaka zangu.
Kwa upande wangu ni
Unatamba wewe.
Na makaka zangu madoni wakina Chacha.
marketing manager wa Biko Travel Agency na pia ni manager wa Sakina Lioka na wasanii wengine
Umeelewa, wako huko. Wengi tu
Sawa, Dasuzi, mimi naomba tumalize na ile.
mbalimbali kupitia kazi zao za nje na ofisi zao.
Wewe kwa mwezi unatumia pesa kiasi gani?
kwa mwezi.
Kwa hilo nimalizie kusema kwamba mtegemee vitu vingi na tumeshaanza kuongea, kuna jambo zuri inshallah mwezi wa 6 Sakina binti Walioka itabidi nimwandalie special.
Manake mlo wenyewe unakuta mchele uko ndani. Abaya, sisi kwetu hatuna mambo mengi. Mchele nusu unarara. Yaani kupika ubwabwa nusu nyumbani kwetu mpaka asubuhi. Sababu tumejibagen matumbo. Ukijendekeza kula napo unazalilika.
Kwa hiyo tuseme inna Allah ma'asabirin.
Sasa una watoto watatu. Unajua hata mwezi huu unajua tunashindwa kualikana.
Asante sana.
Unakuta mtu mmoja ana watoto watatu.
Mashallah meneja, asante.
Huyo mtoto ana watoto, mimi na watoto watatu.
Shukrani sana jamani, kwa wale ambao wana zawadi tuendelea kuzileta.
Mdogo wangu wewe labda ndo example, marehemu umeniachia watoto watatu.
Na mimi ndo napokea, lakini pia napiga picha. Kaka zangu nataka kuondoka, njoo tupige picha.
Mwanao mkubwa naye kazaa, utapata mwaliko kwa nani?
Huku mkiwa na zawadi za watoto wangu tuleteeni hapa.
Kwa mwezi wa Ramadhani huu. Una dada wa kazi, wewe mwenyewe pia kujihesabia mkoa nane, unapata mwaliko kwa Sakina Ulioka. Lakini mara ya kwanza hela ilikuwepo, mzunguko ulikuwa uko lele lele.
Dereva wa Costa ile ambayo imekuja na watoto, tafadhali tunakuomba hapo nje kidogo, kuna watu
Kwa mwezi uko unatumia shilingi ngapi?
Kwa mwezi.
tunawapiga pia waweze kutoka.
Sasa mambo yangu ni madogo madogo kama dagaa la 500, nyanya zangu za 200, kitunguu cha 50, ndimu naweza nikapiga chengesha pale pale sokoni na pilipili.
Dereva, shuka shuka, tunakuhitaji hapo nje kwenye Costa ile.
Yaani nikitoa buku naona mambo yangu pale nishaka ya mboga yashakuwa lele lele.
Kwa siku utumia buku.
Kwa siku. Msema kweli mpenzi wa Mungu. Hela ikipatikana.
Suzi, bora wewe unazungumza ukweli.
Matunda picha.
Hela ikipatikana sio shida zangu, najichana vizuri tu.
Amesema picha mwambie.
Hongera sana Dasuzi.
Sasa una 2000 na maana nisile.
Uwai, naomba picha.
Mlenda bamia la 200 hujakoroga ukala.
Nicole alisema anatembea na milioni 3 kwenye pochi yake.
Milioni 3. Mpaka dakika iko wapi? Kosento su cha ng'ombe. Mimi sasa sikujua tapeli jamani. Dada ana uoga huyu. Wewe tena katapeli watu wengi na watu wacha watapeliwe. Sio watu wanapenda sana kuvaba. Yaani mtu akishavaa mikope mikucha, mara yuko na Prado, mara yuko na Range, basi huyu ana maisha, hana oma oma za hapa na pale. Wao ndio wanapo. Sasa mtu kama mimi nikisema nachezesha mchezo,
Nicole waga anaongeaje hivi?
Mimi najua si shida zangu manake. Jamani, watu kama hao waongo kwa kula miogo, kwa kujificha. Ulaji wao ndio ulaji wao, wakijitoa out, wakitolewa out ndio utaona wanajiachia kwenye vikamera kamera. Lakini wao wenyewe miogo. Ai, soda maji kama utaki basi, na kama unabisha sikulazimishi. Mimi siona ukweli wangu nimesema. Nikiwa na hela yangu nakula vizuri tu.
Mambo lele lele.
Kwanza kuku wa kizungu sokoni 3500 pamoja na shingo. Nakupa maisha ya ukweli. Haya ndio maisha yangu. Nikiwa na 5000, kuku 3500 napata pamoja na shingo.
Sijui umenielewa?
Maisha tayari yashasogea hapo.
Utaniambia umekula kuku, mimi nimekula nini miguu?
Shingo.
Nimekula upande ubavu sokoni 3500. Sasa kuku mzima bei gani? 6500. Kwa mgaigai kama mimi sijamchukua kwa 6000 au 5000.
Sawa, nashukuru sana Suzy.
Uongo jamani, tupunguze uongo, uongo, uongo. Alafu uongo hata sio dili ujue. Watu kama hadi nguo wana kodi.
Elimu kashaipata lakini.
Kwani bado kazaminiwa?
Si Steve Nyerere.
Sasa sio kumdhamini. Sasa Steve Nyerere kakaangu, ni kakaangu, bosi wangu, pambe yangu, anaga shida na baya. Ni binadamu, anahitaji zamana au vipi? Lakini sasa je, wale watu wengine maana mnavyomdhamini, je, watu watapata hela zao? Awaahidi, awape kidogo kidogo. Asimpe mmoja mmoja. Kapata milioni pap, anaangalia watu wako wangapi? Wako 10. Huyu anampa 200,000, anawapunguza punguza. Kwa sababu hela ya mtu, mtu katoa jasho lake, ujue lake kaipata vipi? Kila mtu anasononeka anavyojua yeye. Kitu kibaya sana. Rizika na kitu chako.
Sema nao.
Tulizike na vitu vyetu jamani, alivyotujalia Mwenyezi Mungu. Tusitake mambo makuu. Maka kushindana na Zari yuko nje na maisha yake. Mwenzangu na mimi. Ukilala toba ukiamka la ila ila ndio yanakuja kuzalika kama haya. Hebu niambia sura yake anaiweka wapi?
Sielewi.
Pigo kubwa hilo. Maka kama mfano babako mzazi au mamako mzazi, wakati mamako yupo babako yupo saa nyingine. Kumbe utakuta basi hata na magari, kila mtu anaongea lake. Sababu hata magari ni ya kukodi.
Sio yake.
Bibi we, hotelini kwenyewe nani kapanga apartment wapi, kutwa kulala na mabwana tu anachua hoteli. Ndio maana watu sasa hivi mtu akimpata bwana mwenye hela anataka hotelini alale. Unajua kuna wanaume wengine wanapendaga sana short time. Wake Mungu na mwenye hela zao sio shida zao mpaka, lakini sisi wabongo kwa kufosi kulala until morning. Nini hataki? Until morning ndio mtu mwenye lake si anakuacha tu lala. Basi ndio atapopiga kile chumba mama. Hapa ndio maisha yangu, ndio nilipopangiwa.
Anapiga snap.
Na hivi mama, vyumba vingine mna maka, unajua vyumba vya sasa hivi havina nembo kama guest bubu. Unakuta Mtwara, Mbeya, tembea shogangu, mimi natembea.
Na Suzy, asante sana.